Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye muda mfupi baada ya kuelezwa kuwa halmashauri kuu ya chama cha NCCR Mageuzi imemsimamisha kazi mwenyekiti wa chama hicho James Mbatia, wanachama wanaomuunga mkono wamesema maamuzi hayo ni uhaini na uhuni katika chama cha NCCR Mageuzi. Inadaiwa asubuhi Mei 21 mwaka 2022 ofisi ya chama hicho zilizopo Ilala jijini Dar es Salaam zilifungwa na kutakiwa mtu yoyote kuingia ndani. Mei 23 mwaka 2022, katibu wa itikadi na uenezi wa chama cha NCCR Mageuzi Edward Simbeye alifika ofisini hapo akiwa na wanachama kadhaa na waliingia ndani. Simbeye alisema chama kitakaa na kufanya maamuzi. Kinachotusikitisha zaidi ni msajili wa vyama ameshiriki katika uhuni huu. Hawana mamlaka ya kikatiba na hata ikidai yao ni pia akutimuliwa. Hatutambui kilichofanyika na ndiyo maana tupo ofisini hapa, japo walifunga ili kuzuia tusiingie. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye muda mfupi baada ya kuelezwa kuwa halmashauri kuu ya chama cha NCCR Mageuzi imemsimamisha mwenyekiti wa chama hicho James Mbatia, wanachama wanamuunga mkono wamesema maamuzi yao ni uhaini na uhuni katika chama cha NCCR Mageuzi. Na taarifa kutoka huko Ruvuma, basi la Superfeo linafanya safari zake Songea to Dar es Salaam kupitia njia ya Lindi lililopata ajali asubuhi ya Jumapili ya Mei 22 mwaka 2022 katika eneo la kijiji cha Ulia na kusababisha majeruhi kadhaa akiwemo dereva Alima Mbwana ambaye amedaiwa kukatika mkono. Alima, mama wa watoto watatu, alipata umaarufu hivi karibuni kwa kuwa ni dereva wa kike anaendesha basi la abiria. Alianzia kuwa kondakta kabla ya kwenda kusomea udereva. Amekimbizwa hospitali kwa matibabu zaidi. Kamanda wa polisi huko Ruvuma Joseph Konyo amekiri kutokea kwa ajali hiyo na kusema atatoa taarifa kamili hapo baadaye. Ni taarifa kutoka Ruvuma, basi la Superfeo limefanya safari zake za Songea to Dar es Salaam kupitia njia ya Lindi limepata ajali asubuhi ya Jumapili ya Mei 22 mwaka 2022 katika eneo la kijiji cha Ulia na kusababisha majeruhi kadhaa akiwemo dereva wa basi hilo Alima Mbwana ambaye amedaiwa kukatika mkono. Na taarifa kutoka huko nchini Afghanistan, baada ya uongozi wa Taliban kuagiza watangazaji wote wa kike katika vituo vya runinga nchini humo kuziba nyuso zao watapokuwa wakitangaza habari. Hatimaye amri hiyo imeanza kutekelezwa baada ya wanawake hao kutoka vyombo vya habari mbalimbali kuonekana kutangaza huku nyuso zao zikiwa zimefunikwa, yani hijab. Mtangazaji wa kituo cha TLC News Sonia Niazi alisema walipiga amri hiyo, lakini uongozi uliagizwa kwamba watangazaji lazima wahamishwe na kupangiwa majukumu mengine au wafukuzwe kazi ikiwa hawatatii amri hiyo. Aidha, Taliban inatarajiwa kutangaza marufuku mpya ya wanawake nchini humo hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kuwapa siku tofauti za kutembelea maeneo ya umma. Ni taarifa kutoka huko nchini Afghanistan baada ya uongozi wa Taliban kuagiza watangazaji wote wa kike katika vituo vya runinga nchini humo kuziba nyuso zao wanapokuwa wakitangaza habari. Hatimaye amri hiyo imeanza kutekelezwa baada ya wanawake kutoka vyombo vya habari mbalimbali kuonekana kutangaza nyuso zao zikiwa zimefunikwa, yani hijab. Na taarifa kutoka huko nchini Burkina Faso, wanajeshi 11 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika shambulio lililotokea kambi ya jeshi ya mashariki mwa Burkina Faso. Waasi 15 wameuawa wakati wakitoroka baada ya kufanya shambulio hilo. Kwa miaka 6 taifa hilo limekuwa likisumbuliwa na mapigano ya makundi mbalimbali yanayohusishwa na Al-Qaeda na ISIS, hali ambayo imekatisha maisha ya maelfu ya watu, wengine milioni 2 wakikimbia makazi yao. Mashambulizi yameongezeka hata baada ya rais aliyechaguliwa kwa njia ya demokrasia na kuahidi kusitisha ghasia kupinduliwa na jeshi la nchi hiyo. Ni taarifa kutoka huko nchini Burkina Faso, wanajeshi 11 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika shambulio lililotokea kambi ya jeshi ya mashariki mwa Burkina Faso. Waasi 15 wameuawa wakati wakitoroka baada ya kufanya shambulio hilo. Na taarifa kutoka huko Dodoma, mbunge wa Ukonga Jerry Silaa amesema licha ya serikali kuwa na kituo cha taifa cha takwimu za mtandao NIDC na mamlaka ya serikali ya mtandao EGA ambayo inasimamia mfumo wa tehama ya serikali, bado nchi yetu haina mfumo mkuu wa kuzindaka Central Database System ambayo ina taarifa zote muhimu. Amesema Mtanzania akitaka kuomba mkopo ataombwa nyaraka hii, ataombwa nyaraka nyingine, kwa sababu hakuna sehemu moja ambayo benki itaenda ikakuta taarifa zote za Mtanzania huyo na kuweza kumsaidia.
Ameendelea kusema, juzi nilitembelea ofisi ya mtu mmoja nikamkuta anasaini nyaraka za mkopo sio chini ya 40 na ametia saini mara 219, kitu ambacho tungekuwa na central database system asingesaini tu kielektroniki agree, angepata mkopo wake mapema. Ni taarifa kutoka huko Dodoma. Mbunge wa Ukonga Jerry Silaa amesema licha ya serikali kuwa na kituo cha taifa cha takwimu za mtandao NIDC na mamlaka ya serikali ya mtandao EGA ambayo inasimamia mfumo wa TEHAMA, serikali bado nchi yetu haina mfumo mkuu wa Kanza Data Central Database System ambayo ina taarifa zote muhimu. Na katika michezo na burudani, kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF imekutana kusikiliza mashauri kuhusu ofisi ya Yanga na Haji Manara, mtendaji mkuu wa Simba, Barbara Gonzalez ambao wameshtakiwa na TFF. Yanga iliwasilisha malalamiko kuhusu Barbara ikidai alichafua Dar es Salaam Yanga Afrika alipokuwa akihojiwa na kituo cha redio nchini Afrika ya Kusini. Simba nayo iliwasilisha malalamiko kuhusu Haji Sunday Manara kutoa shutuma zisizo za kweli kuhusu Simba kupitia mitandao ya kijamii. Mashtaka mawili hayo yalianza kusikilizwa Mei 14 mwaka 2022 na yataendelea kusikilizwa katika kikao ambapo wahusika wamepewa taarifa na wameitwa kujieleza. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF imekutana kuwasikiliza mashauri kuhusu ofisa wa habari Haji Manara wa Dar es Salaam Yanga Africa na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez ambao wote wawili wameshtakiwa. Na kipa wa Simba Sports Club Aishi Salum Manula amepata majeraha ya kukutwa na kioo kwenye mkono akiwa katika nyumba ya kubadilishia nguo kwenye uwanja wa CCM Kirumba muda mfupi kabla kuanza kwa mchezo wa timu hiyo dhidi ya Geita Gold Mine. Aliangukiwa na kioo ambacho kilivunjika baada ya kuegemea. Mashabiki waliokuwa nje ya chumba walibadilisha nguo. Manula amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri. Tukio hilo limetokea wakati Manula akiwa ni mmoja wa wachezaji wanaotakiwa kuanza katika mechi hiyo ya ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League iliyofanyika jijini Mwanza kati ya Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold Mine. Aishi Manula, golikipa namba 1 nchini Tanzania na golikipa namba 1 wa Simba Sports Club, akiwa anajiandaa na game itayopigwa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022 hapo jijini Mwanza katika dimba la CCM Kirumba. Aishi Salum Manula akiwa amepata majeruhi huku msaidizi wake akiwa golini aliyedaka mechi hiyo dhidi ya Geita Gold Mine Beno Kakolanya. Aishi anaendelea vizuri na anatarajiwa katika gemu hiyo ya dabi ya Kariakoo inayohamia jijini Mwanza katika dimba la CCM Kirumba. Ni Dar es Salaam Yanga Africa dhidi ya Simba Sports Club katika gemu ya nusu fainali ya kombe la Azam Federation. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.